Kwingineko ni kwamba mwaniaji urais wa chama cha Agano David Mwaure Waihiga amewataka Wakenya kumpa nafasi ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta atakapostaafu mwezi ujao, akisema kuwa shida kubwa hapa nchini ni uhaba wa uongozi bora. Akizungumza alipoendeleza kampeni zake katika mji wa Nyeri wakati wa ziara yake ya Mlima Kenya hii leo, Mwaure amewataka Wakenya kujaribu uongozi mpya, akisema kuwa baadhi ya wapinzani wake wamekuwa serikalini kwa muda mrefu. Mwaure ameahidi kurejesha pesa za Kenya zilizohifadhiwa nchi za kigeni, akidai kuwa ni hela za ufisadi. Kadhalika ameahidi kuwataja wafisadi wakuu nchini na haswa katika sakata ya KEMSA punde atakapochaguliwa.
Sababu tuko nayo hata ya bei kali ya maisha, si kwa sababu watu wa Nyeri hamfanyi kazi. Vile tuko ni viongozi ambao hawajali wananchi na wanataka wajizunguswe hivi, wanafanya kitu inaitwa recycling.
Sauti in government and in the executive, na wanawake waweze kujua nitaweza kuwatetea because of property. Tunahitaji pia title deeds, kuna mabiashara na wanarika wasiseme tumesahaulika kwa sababu mimi ni mmoja wao. Pia wanarika wanapata nafasi ya kuongea pale ndani.